Karibu sana, karibu sana. Karibu sana wageni wetu, wageni wetu wa heshima, kiongozi wa mlima huu Bwana Fred Kakobi, na viongozi wote wa mlima huu wako pamoja na
Ilikuwa kwa
karibu sana, karibu sana mlima wetu huu.
Okay, next.
Hii ni siku yetu muhimu
Yes. Awache
wa
Toa hiyo.
mlima huu, Bwana Fred Kakobi.
Ah, where is the office?
Basi karibu sana mgeni wetu.
Oh, zi hapa tu.
Prunus africana.
Na this is kubwa.
Yeah. Ni miti ya huko Mount Kenya pia. Nafikiri inapatikana huko Mwili. Yes.
Na Elgon Tiki ilitengeneza kiti ya Elgon Tiki zamani.
Elgon ndio hiyo tumepanda hapo.
Ah!
What Acha maji. Wekelea maji juu. Grow, grow.
Asante. Alafu kuna CCF ministry.
There is another tree. Ministry. Ministry.
Nataka ministry Tana River.
Oh, Tana River. Alafu mimi namalizia ministry.
Pande hii pia.
Ministry.
Prunus pia.
Kuna mheshimiwa anapanda hapa mimi.
Basi karibu sana wageni wetu.
Hii ni gani sasa maembe?
Piga makofi na shangwe na ndaroro.
Prunus, eh?
Karibuni sana wasee, mkuje karibu hapa.
Leta maji, maji.
Tukae hapa, msonge msonge kidogo.
Grow, grow.
CCF maybe.
Hakuna hapa mimi.
Kabisa.
Ah,
Elgon
Na hii miti naijua.
Kweli wewe ni expert. Tumia kijiko sasa.
aipatie baraka zake.
Imeenda hii.
Itafaulu. Asante.
Ameongezea mbolea.
Naweza kwenda sasa. Bwana DC.
Yes. Now we can go. Yeah.
Very good, very good. Very good, very good, very good, very good. Yes. Karibu sana, karibu bibi zetu na msafara wako, wageni wetu wa heshima, karibu sana. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Mlima wetu wa mlima huu, karibu, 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 karibu sana, karibu sana. Piga makofi, piga makofi, moja, mbili, tatu, piga makofi. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana na mgeni wetu, karibu, karibu, karibu sana. Basi karibu sana. Msimama hivyo, msimame kwanza.
Just let's get seated.
Haya, msimame
Let's get seated. We sing the national anthem.
mpaka wageni, msimama hivyo. Haya sasa, haya kama sasa wageni nataka tuanze na wimbo wa taifa ya East Africa na ile ya Kenya. Basi.
Kwamba hivyo tupata maombi kwa Pastor Simon. Karibu Pastor.
Basi ngoja tushukuru Mungu. Baba wetu, jina lako litukuzwe mchana kama ya leo. Asante ni kwa sababu ya upendo, asante kwa sababu ya kibali, asante kwa sababu umekuwa mtetezi miaka nyingi na mpaka leo tunataka kushuka chini ya miguu yako kusema asante. Jina lako lihimidiwe ni kwa sababu Mungu, miaka 44 imepita, mfalme wa milele, tukiwa katika eneo hili. Tunataka kusema asante ni kwa sababu ulikusudia tuweze kupatikana kwenye mlima huu. Pokea sifa, pokea utukufu. Mungu wa milele, asante kwa sababu ya wageni wetu, umewafikisha kwa amani, safari yao imekuwa njema. Nataka kusema ni wewe umewaleta, na kwa sababu Jehova Mfalme, inawezekana katikati yao na katikati ya mkutano huu wanataka kuwa dawa ya mlima huu milele yote. Tunataka kuwakabidhi mikononi mwako ya kwamba Mfalme, mkutano huu unapoenda kuanza, anza pamoja nasi. Roho Mtakatifu akatembee katikati yetu, katikati ya wale watapewa nafasi ya kuongea. Tunahitaji maongezi yanayokolea Mungu ambaye itabariki, tafariji na kutia watu wetu moyo kwa jina la Yesu. Asante ni kwa sababu Mungu tumesikia kidogo ya kwamba Mungu phase 1, phase 2, phase 3, Mungu wa milele ulikusudia ni maeneo tutaweza kuishi katikati ya watu hawa. Mungu wa milele, leta dawa ambaye mfalme wa milele itafanya watu hawa machozi yao ipungue, wasikie kuishi kwa amani, kwa utulivu, wakingoja kurudi kwako mara ya pili. Asante ni kwa sababu ya area MP ya kwamba Mungu umempigania na hata mfalme wa Mungu ametuletea wageni. Tunataka kusikiliza kutoka kwao na mfalme wa Mungu kusikiliza kutoka kwako. Leta jawabu ambayo mfalme wa milele itaunganisha watu wako kwa pamoja, italeta ushirikiano, utaleta amani na umoja katikati yetu. Sifa ni zako, shukrani zako. Mfalme wa milele, kama kuna nguvu imekuwa inaandama mlima huu na Kenya mzima, tunataka kukabidhi taifa hili na mlima huu mikononi mwako, ya kwamba Mungu weka msingi usiotingizwa kwa jina la Yesu. Nataka kusikia, tunataka kuishi kama watu wengine, nataka kuishi kama kwa kufurahia kama watu wengine, nataka kusikia kufundisha watoto kama watu wengine, nataka kusikia mfalme wa milele maafa ambayo yalifanyika yasifanyike tena. Nataka kusikia mfalme maendeleo inafanyika, tunapendana kama ndugu na dada na watoto wetu, ili tusikie tuendelee kama watu wengine na katika maeneo mengine. Pokea sifa, pokea utukufu. Mwanzo tunataka kukualika, mwisho wageni wetu watakapotoka, safiri pamoja na wao. Nataka ujitengenezee ushuhuda ya kwamba Mungu, mlima huu ambayo imekuwa mara nyingi na mambo, nataka kukoma na kunyamazisha, kwa sababu wewe ni mtuliza bahari. Tuliza bahari ya mlima huu ili tusikie Jehova Mfalme kungoja wewe. Uhimidiwe na hata ushukuriwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumekuomba.
Basi tuketi, acha tuketi. Chukua kila mtu nafasi yake. Nataka nichukue fursa hii. Yes, nataka nichukue fursa hii kukaribisha wageni wetu kutoka mbali, kuongozwa na mheshimiwa wetu wa mlima hii. Nataka nimpe nafasi DCC wetu, na kama anakuja nataka tupika makofi ya kilo ili akuje mbele yetu na ongea na watu wetu. Moja. Karibu sana. Karibu. Funga. Fungua.
Asante Chief. Basi wenyeji wa Kopsiro Sub County, wageni wetu kutoka Nairobi wakiongozwa na mheshimiwa wetu Bwana Fred, Mheshimiwa Fred Kapondi na wabunge wengine wote, departmental heads, opinion leaders na wananchi wote kwa ujumla, habari ya mchana, muko salama? Asanteni sana kwa kufika. Wageni wetu, mimi naitwa Langa Kadilo, Deputy County Commissioner, Kopsiro Sub-County in Mount Elgon Constituency. Nataka kuchukua fursa hii niwaambie kwamba mujisikie nyumbani. Tulikuwa tunawangojea tena kwa hamu, na wananchi wamefika kwa wingi, viongozi wao, wawakilishi wao Wako hapa na wataweza kuzungumza machache katika hali za kuwakaribisha na kuwaambia hii kazi ya mashamba ya phase 1, phase 2 na phase 3 vile ilifanyika na vile imebaki na vile inahitajika. Kwa hivyo kwa kifupi, phase 1, phase 2, phase 3. Phase 1 ndio imekuwa degazetted, lakini phase 2 na phase 3 ndio bado zinahitaji, sio kwamba zitakuwa degazetted, wananchi waweze kupata title deed na waweze kuendelea na maendeleo yao. Kwa hivyo kabla tuendelee, nitaweza kutambulisha timu yangu ambao baadaye nitawapatia nafasi. After I have introduced my team, the sub-county security team pamoja na departmental heads, tutapata wawakilishi wawili wa phase 1 that has already been degazetted, the chairperson and one opinion leader. Alafu tutaenda kwa phase 2 tupate the chairperson and one opinion leader aongee kuhusu mambo ya phase 2 kwa kifupi tu, and then we move on to phase 3 as well. From there tutaenda kwa MCAs and then we shall proceed to our honorable member of parliament waweze pia kutusalimia na kutuambia yale mazuri wametuletea kutoka Nairobi. Kopsiro Sub-County Security Team, tafadhali kujeni hapa musalimie wananchi na wageni wetu. Karibu SSPC.
Hamjamboni wote. Chamgei tugul. Kwa majina naitwa Julius Kiptoo. Mimi ndio OCPD sehemu hii ya Kopsiro. Yangu tu ni kuwaambia tusikize wageni kutoka Nairobi na yale ambayo anatueleza.
Asante Bwana OCPD, you can go back to your seat.
Hamjambo wote. Omune tugul. Hamjambo tena. Kwa majina ni Wilson Arusei. I am the Sub-County AP Commander, Kopsiro.
Asante, asante Bwana Wilson. Asante Bwana Wilson. Asante Bwana Wilson. Land Settlement Officer, together with your surveyor, come and introduce yourself.
Hamjamboni, wageni wetu, mnakaribishwa na tuna furaha kuwa na nyinyi. Karibuni sana. Huyu ni settlement officer anaitwa Morara, yeye anafanya kazi ya usurvey.
Oh, sorry. Hamjambo, asante kwa wageni ambayo wametoka Nairobi kwa ajili ya kufanya hii kazi ya settlement ikuwe rahisi na wananchi waweze kukaa vizuri, na Mungu awabariki yale yote wataleta. Mungu awasaidie. Mungu awabariki sana.
Asante Bwana David Omoto.
Wageni wetu, wananchi wote kwa jumla, hamjambo. Kwa majina naitwa David Omoto, mimi ndio Forest Station Manager wa Cheptais Forest Station ambaye ilikuwa inapakana na hii settlement scheme yenyu. Sasa natumai tutakuwa tunaishi kwa hali ya amani kabisa kati ya Kenya Forest Service na nyinyi majirani, si namna hiyo? So ile boundary yetu, beacon zetu zile tumeweka, nafikiri tumeheshimiana na tuendelee kuheshimiana namna hiyo, si namna hiyo? Karibuni sana wageni wetu.
Asante sana. Wale wageni wengine tutawatambulisha tukiendelea, lakini kwa sababu ya muda nataka niite chairperson wa phase 1 ambayo tayari iko degazetted waweze kutuambia vile walifanya ikakuwa degazetted na kama wako vizuri ama wanahitaji nini. Mr. Takur Jackson. Okay, Mzee Torotich. Haya, kabla tusikie kwa Mzee Toroitich na kina Takur na wengine, let me take this opportunity kuweza kuita chair wa delegation ya wabunge aweze kutupatia some few guidelines as we proceed. Karibu Bwana Chairman.
Asante sana ndugu DCC, tunasema asante kwa kutukaribisha hapa pamoja na timu yako ya security na wale officers wa serikali kuu ambao wako hapa pamoja pia wale wa county government. Tunasema asante kwa ninyi wote wananchi wa Mount Elgon constituency. Asante sana Mheshimiwa Fred Kapondi kwa kuwa pamoja na sisi na pia kutukaribisha. Na tunataka tuanze kwa maombi. Sisi tukiwa hapa tumekuja kufanya kazi, na kazi yetu tukiwa bunge, kama tumekutana na nyinyi, ni kama ni ile ya High Court. High Court. Na hii mkutano haswa tutapanga vile mtazungumza. Ewe Mwenyezi Mungu ambaye kwa hekima na wema wako umeteua nyadhifa za viongozi na wabunge kwa ustawi wa jamii na utawala wa haki wa wanadamu, twakusihi ututazame kwa neema nyingi sisi watumishi wako ambao umeridhika kutuita ili tutekeleze shughuli muhimu za jamhuri hii yetu. Twakuomba uteremshie baraka zako sisi tuliokutanika hapa, na utujalie tuyatende na kufikiria mambo yote yatakayofikishwa mbele yetu kwa njia ya haki na uaminifu, ili utukufu na sifa zako ziendelezwe, na ili kustawisha amani, ufanisi na heri ya nchi hii yetu, na wale ambao haja zao umezikabidhi mikononi mwetu. Tuseme wote amina. Basi wananchi wa Mount Elgon constituency, sisi tumekuja hapa tu kwa sababu ya ajenda moja, ajenda ya kuwezesha sisi wote tukiwa wananchi wa Kenya na pia serikali ya taifa kukubaliana kwamba Chepyuk Settlement Scheme Phase 2 na Phase 3 imeweza kusajiliwa iwe makao yenu. Na mimi niko na apology ambayo imetumwa na chairman wa hii kamati yetu ambayo inahusika na maneno ya mazingira, inahusika na maneno ya misitu na pia inahusika na maneno ya madini hapa nchini Kenya. Ile imetuleta hapa ni maneno ya misitu ndio imetuleta hapa, kwa sababu kwenye kipengele cha Constitution ama katiba ya Kenya, kile kipengele 69 inatupatia sisi wote tukiwa serikali na pia wananchi kuhakikisha ya kwamba misitu ama mazingira yetu yanalindwa kwa njia yote. Na mimi ningependa kushukuru watu wa Kenya Forest Service Ambao wako hapa wanatekeleza kazi yao sehemu hizi. Sisi tuko wengi, vikundi viwili, wengine wameenda sehemu za Kisumu, watakuja kuangalia settlement pia kule Kakamega. Sisi tumekuja hapa, tutakuwa hapa leo na kesho tutakuwa kule Turbo pia kwa hii shughuli ambayo imetuleta hapa. Kwa hivyo historia yenu ilianza mwaka wa 1932. Hiyo ndio historia yenu ambayo ilianza. Alafu kuna pia mwaka wa 1964 imeidhinishwa. Pia kuna mwaka wa 1974 pia hiyo imeidhinishwa, na pia kuna ule mwaka wa 2019 na pia mwaka wa 2000. Hatutaki kuzungumzia maneno ya mwaka wa 2000, tunataka kuzungumzia maneno ya mwaka wa 2032, 2064, not 1964, 1932, 1964, 1974 na 2019, sorry. Kwa hivyo historia hiyo yenu yote ililetwa kwa serikali kupitia petition, yani ombi lenu mkiwa watu ambao mnaishi hapa Mount Elgon. Nyinyi wenyewe mliandika mabarua mkasema ya kwamba kuna sehemu ya nchi mnaishi na mngeomba serikali iwape makao. Kuna watu wengi waliandika ombi mpaka hiyo ombi ilifika kwa Kenya Forest Service Board ambao walifanya recommendation, walikubalia kwamba bunge pia ihusishwe. Na wakati waliandika hivyo, kuna watu ambao walikutana kama mawaziri ama wizara mbalimbali, waliketi chini kama interministerial task force, wakasema kwamba wacha tutoe report ambayo itapelekwa pia kwa serikali waangalie jinsi ambavyo pia cabinet, yaani baraza la mawaziri, itatoa hoja yake, ili ikitoa ripoti yake ilete hiyo ripoti kwenye bunge. Sisi tangu wakati tulipata hiyo ripoti ilichukua siku 30 ikaletwa kwa bunge. Alafu kuanzia sasa, kwa sababu imeletwa kwetu tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka uliopita, ndio hiyo petition ilisomwa kwa bunge, na petitioner wenu ni Waziri Deborah Barasa. Waziri Deborah Barasa kupitia serikali, yeye ndio ametembea mpaka hiyo petition ikaletwa kwetu. Sasa sisi tuko na siku 90 kuanzia hiyo tarehe 4 mwezi wa 11. Sisi tulikuwa likizo ya miezi miwili, na unaona tumedunda ground, si ndio? Tumedunda ground. Sasa tuko hapo. Baada ya hapa tutawasilisha hiyo report kwa bunge, ndio tuweze kuona bunge yote sasa ijadili, ndio sisi nyinyi mpewe nafasi ya maneno ya regularization ama degazettement. Hiyo nimepatia nyinyi introduction. Na mimi ni mjumbe wa Turkana Central kule Lodwar, na hii mto inaitwa Turkwel huko chini, ziwa Trans Nzoia, ziwa West Pokot, alafu inaingia hapo inakuwa Turkwel Gorge, alafu inateremka inapita Lodwar kwangu ikielekea Lake Turkana. Sasa mimi naye ni interested party ya hii maneno ya Mount Elgon Forest. Basi naitwa Joseph Emathe Namwar, wenzangu wako hapa, na mimi ningeomba sana wajongee Tuweze kuwatambulisha, waweze kujitambulisha kwenu. Alafu tukimaliza tutaanza mazungumzo. Tutaanza mazungumzo kuanzia wale ambao ni vijana, mjipange. Kijana mmoja, unaona hii mvua yenu ikiingia, sisi tutalala na nyinyi hapa, mimi naona. Alafu kina mama mmoja, wazee wale elders wako hapa, tutazungumza. Kama kuna watu wa wale wa Keketo, okay, wale wanasemekana ni civil society organizations, wale wako hapa, nyinyi mnajua, ataongea. Ndio sasa twende kwa viongozi hapa mbele tuweze kuzungumza, watoe sauti yao, alafu tujue jinsi vile tutafunga mkutano wetu. Na msijirudie rudie tafadhali, msijirudie jirudie yale maneno yametuleta hapa, mumesikia yale ambayo ombi ile mliandika tunajua, na nyinyi muongee, kwa sababu hapa sisi tumekuja kuwasikiza, hakuna kitu tumekuja kujibu. Na wale ambao wameandika, kuna wale wameandika, kama kuna memorandum umeandika, letea sisi tusome, ndio tuweze kuchukua oral submissions ile mtasema, alafu sisi tuweke pamoja kwa report. Tukizungumza tutakuwa tunasema fulani fulani, sio kutaja jina, waliomba hivi na hivi. Basi ndugu zanguni, viongozi, waheshimiwa, Mheshimiwa Kapondi, pengine wewe unajulikana sana, ukuje ufanye introduction, na mimi nasema asante. Huyu ndugu tangu hiyo siku 90 haijaisha alikuwa anasema yuko wapi maneno yetu ya Mount Elgon. Makofi kwa Fred. Asante.
Bas, watu wa Kipsigon, watu wa Chepyuk, hamjambo. Ochamegei, otinye ng'arakwek, muko na furaha. Najua mambo mengi mlikuwa mnatarajia, lakini suluhisho itakuwa nini? Itakuwa leo. So moche oboru ng'arakwek. Aramore biko ong'olole kwa sumumbi. Eh? So nataka mwenyekiti, mimi kama mwenyeji ni kuintroduce wabunge kama mwenyeji, ingaje kwa leo niko chini yenu kwa unyenyekevu, lakini nitaanza na yule amekuja juzi kabisa, the new kid in the block. Kama nasikia jina Wamutende, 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 basi ndio huyu mwenyewe live.
Haya, asanti mheshimiwa na chairman wangu, viongozi walio hapa na wananchi ya mjambo. Mi kwanza nina furaha sana. Hii petition ilikuja kwa kamati na mimi ni wale tulikuwa tunafikiria kwamba iko msitu hapa na mnaingia kwa msitu. So tukaanza kukataa pale, tukaambiwa kujeni ground. Unajua watu wanasema unaenda unaangalia. Kwanza nimshukuru sana mheshimiwa wenu, amewatetea sana. Na tena unajua mimi pale kwetu kuna msemo unasemanga yule mtu wa Mungu anaendanga akiongea mambo yake, si ndio? Rais William Samoei Ruto, si umesikia petition ya waziri wake? Amesema hii maneno yenu lazima ikamilike. Simpigeni makofi eh? Unajua mimi ni mtu wa tuta. Samahani Chair, najua hapa tuko kotini, lakini mimi wacha niseme ile iko kwa roho. Manake tuko na rais anawajali kutoka 1974. Kusema ukweli, mimi hata sikuwa nimezaliwa. Watu wanaishi hapa na hawezi miliki ardhi yao. Hiyo ni haki kweli? Na ndio rais akasema, na umesikia chairman amesema tuko na timeline 90 days, lazima tutoe ripoti yetu, na vile sisi tumeona tunasimama na kiongozi wenu, MP wenu na rais wetu na nyinyi, ndio tuhakikishe wananchi mnaishi na mnamiliki ardhi yenu, si ndio? Ile nitawaomba hizo title mkipata, tafadhali mpande miti. Hiyo tu, kwa sababu nimeona hapa miti sio mingi, na unajua mi ni mtu wa watu, nimesikia hapo wakisema, unajua huku tuliona tutapanda miti alafu tuambiwe tuko kwa msitu tena tutolewe. Sasa sisi tutasimama mpate ardhi yenu, land yenu, ndio sasa na nyinyi mpande miti, si ndio? Sasa ya mwisho nimesema niko tutam, na mi naomba msimame na sisi. Mko na sisi? Unajua mimi nimetoka kwa siasa juzi. Hao wangwana walifanya campaign 2022. Mimi nikisimama tu nasikia kuombea rais kura. Nikimwombea iko shinda? Si hapa ni nyinyi yote ni yake. Hapa ni tutam. Hebu nione tutam hivi. Hii mashamba mimi nitaweka signature 3. Nipate. Asanteni sana, karibu. Na asante kwa maombi yenu. Mliniombea sana. Nikashindana na Wamunyoro huko. Na umesikia ni mtu muuaji. Eh? Ama hamjasikia? Sasa mtu kama ni muuaji anashindana na William kweli? Si akae nyumbani na pasta wake hapo. Wanaume walio hapa, wanaume mlio hapa, mnajua saa ingine tunateleza. Msichana anapata mimba, kwani unafikiria kuua kweli? Kuna mwanaume hapa ashawaifikiria kuua mwanamke akipata mimba yake ati juu uko kwa ndoa? Hebu tuambie huyo jamaa, sisi hatutaki wa na kina mama mko hapa, eh? Mambo ikienda hivyo, si mtoto azaliwe na tulee, eh? Kwanza na vile naona Rais William anaelekea, mi naona tukifika 2027 hata hakutakuwa na kulipa shule, kwa sababu serikali anaimarisha. Kwa hivyo asanti sana, mimi sitaongea sana, lakini mkisikia mtu anaitwa Wamunyoro kule Mount Kenya, tumemfukuza, tumemshinda. Sasa yeye anapiga kelele tu kila mahali, akipata nafasi anapiga kelele, lakini si tunasema, si mnaona mi naenda gym, na mimi sikuli sana. Sasa hawa watu wa kukula sana, si mnawajua? Hata wangekaa hapa saa hii wangekuwa washalala. Hao watu si watu wa kushindana na rais. Anaamka saa 11 akiwafikiria watu wa Chepyuk, si ndio? Mimi sitasema mingi, utaniita bana niongee na hao wangwana. Saa hii wacha tumalize maneno yao. Asanteni sana.
Hiyo makofi inatosha Wamudede kweli. Wajoro kwaje Jesu jirene. Inakuwa namna hiyo bwana. Namna hiyo. Itaenda na umri. Ita jita njio ne Kumukony. Biikab Kumukony kwa utabatai. Kounyoto. So tuko na mbunge kutoka Kacheliba. Nimesema kwa lugha kwa sababu Wapokot na sisi we share a lot of history. So I was trying to explain in a single word hiyo uhusiano yetu. So Mheshimiwa Lote ni mbunge kutoka Kacheliba. Lote, karibu ndugu yangu. Barabaja unyende.
Asante sana Mheshimiwa Kapondi. Mimi kama vile mmeambiwa na mheshimiwa wenu hapa, Kureno Titus Lotee. Abunu Kumukony, Kacheliba yuto. Malo. Tumekuja na kamati hii na tunapokuwa hapa nataka wananchi wote mkuwe chonjo, kwa sababu kamati ya bunge inapoketi iko na nguvu kama koti ya Kenya. Mambo ambayo tutayasema sisi hapa si mambo ya baraza ile yetu ya siasa ya kawaida.
Mambo hayo yananukuliwa na mambo hayo yanaweza kupelekwa hata kotini kwamba tulisikizana siku fulani na kamati ya bunge. Hii iko na nguvu kama ya High Court katika nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo si mkutano ile ya kawaida. Ya pili, tumekuja kama vile Wamutende amesema. Wamutende amesema kwamba tumekuja kama bunge kwa sababu sisi tumechaguliwa na raia. Tunachunga raia kushinda vile tunachunga kitu kingine. Wa kwangu na wa Kapondi na ya hao wengine wote. Hii ardhi Mungu alipounda dunia miaka sijui ile ngapi, miti imebadilika, imekuja miti ingine, ingine ikaisha, mito ikamea, milima zikamea, milima zingine zikapotea. Kitu ambayo haijaongezeka hata inchi moja ni ardhi. Tunaweza kupanda miti tukapata miti mingi, but tunaweza panda udongo? Ni ile ile tu ile Mungu aliunda wakati hiyo. Pengine kama iliongezeka kidogo, naambiwa kuna mawe zinatoka huku juu inaitwa meteorite. Ikianguka inaongeza kilo kama 2 ama 3. But the original land still remain hii yetu. Nashukuru Mheshimiwa Kapondi, mheshimiwa wetu, kwa sababu yeye ametusukuma. Hata leo asubuhi saa 12 nilimuona amekaa kwa hoteli mahali tumelala, na alikuwa anatugongea milango anasema twende Chepyuk. Nikamwambia tukunywe chai, akasema sikunywi chai leo. Sijui ulikunywa saa 10 na ngapi, lakini aliniambia sikunywi chai kwa sababu nataka mambo ambayo yananisumbua yaishe. Na mimi nashukuru mlikuwa na mheshimiwa kama hii, kwa sababu sisi katika bunge tumeambiwa hii phase 1 ndio halali, phase 2, phase 3 bado nyinyi mnaishi kwa shamba ya misitu. Lakini leo tumeshangaa kuna shule, kuna divisions huko, kuna locations, sublocations, kuna wananchi na kuna biashara na wanafunzi wetu. So hii kamati tumekuja kuwasikiza, na mambo ambayo mtatuambia ni mambo ambayo tutayanukuu na tutajaribu kama komiti kuhakikisha kwamba ninyi mmepewa ardhi yenu kihaki. Ya mwisho amache asomok biikab Kony. Angen kole mi serikalit, serikali nu kimwoe kole two term. Mwoe chole nee two term. Makitinye serikali age. Makitinye nenyo. So kamache apa koretab Museveni. Mi biik cho chomi yoto amwochi kole akwa Kenya. Anam kadi. Eh? Anam ne? Kadi. Amu kitinye boriet 27. Nenyo ak biik chomi tulwet nin age. Makimoche biki. Kimoche kenam serikali. Kokeny. Ami sawa sawa? Bas, kot ko anai cho, ang'ololchi biik cho tugul. Amwochi kole akwa. Amu serikali ni, ko serikali ne amache anam mbaret katika neng'wong. Manoto? Sawa sawa, kongoi.
Hiyo makofi inatosha lote kweli? Kwa sababu ng'alekab Kimugony tugul. Hiyo ni furaha aina gani? Tuko na mbunge kijana barubaru, ndugu yake alitangulia sehemu hii wakati tulikuwa na fujo fujo sehemu hii, mbunge kutoka Bura ameniambia ndugu yake alikuwa anaongoza kikosi ya GSU huku. Orwokyo ya mheshimiwa.
Asante sana mheshimiwa. Hamjambo wananchi wa Mount Elgon, hamjambo? Wa Chepyuk, hamjambo? Si jina nimesema vizuri? Asanteni sana mheshimiwa, ndugu yangu mbunge wa hapa Mheshimiwa Fred Kapondi, Chairman wetu na viongozi ambao wote tumeandamana nao na wabunge na wananchi watukufu. Hamjambo mara nyingine. Mimi nimekuja hapa leo, nimepewa fursa hii ili kujiintroduce na nataka kuambia sisi kama kamati ya bunge ambayo inashughulikia mambo ya environment, mining and forestry. Leo tumekuja hapa kwa sababu wazungu wanasema seeing is believing, si ndio? Kuona ndio kuamini. Tumekuja hapa ili tuweze kujionea ya kwamba wananchi wetu ambao wako hapa ni wao wameingia forest ama ni forest imeingia wao. Kwa sababu tumeambiwa mara mingi ukiangalia documents kutoka upande yote mbili hujui ni nani msema ukweli. Na mheshimiwa hapa leo wenye ndugu yangu amesema Lote ameandamana na sisi, na mara nyingi katika bunge la kitaifa, wajua wengine wetu ndo mara ya kwanza ndio tunaangalia wao, tunawaenzi. Hata sasa ile hapo nimemwambia mheshimiwa, hii jina ya Fred Kapondi hata mimi nilikuwa nasikia nikiwa shule ni jina kubwa sana. Na kwa hivyo leo nimekuja kujionea kwamba ni nini imemfanya arudie kuwa mbunge karibu mara tatu, si ndio kweli? Mimi nataka kujifunza kutoka kwake kwa sababu amefika hapo kwa sababu ya kutetea watu wake, si ndio kweli? Kwa hivyo tumefika hapa kama kamati, tujionee, tusikie maoni yenu, tukae kama kamati na tutawahakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kupitia ofisi ambayo Mungu ametupatia ya kuhudumia watu wetu, ya kwamba haki yenu tutawapatia inshallah. Kwa hivyo mimi nataka kuachia hapo mheshimiwa, tunataka kusikiza wananchi, tumejionea, tunafanya kuinakili yale ambayo tumeona na yale ambayo tumesikia, and we will make sure tukirudi katika bunge la kitaifa kabla hata masiku hazijaisha, vile chairman amesema, najua kila siku utatusukuma sana, tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba haki ya watu wa hapa phase 2 na phase 3 wameweza kupata. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na mimi hata leo nimekuja hata na mama mtoto wangu ili at least tuweze kutembelea watu hapa tuweze kujionea. Asante sana.
Makofi kwa mheshimiwa. So nataka kutoa hii nafasi, tuko na mzee wetu, yeye ni nominated member of parliament kutoka Uasin Gishu, Mheshimiwa Wainaina, karibu. Oroboke unie, karibu mheshimiwa.
Wananchi wa hapa, viongozi ambaye tumeandamana na hapa nao hapa, Mheshimiwa Kapondi, watu wa area hii, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Tumeambiwa tuseme majina yetu na ile kazi tunafanya. Mimi kwa majina naitwa Joseph Wainaina Iraya. Mimi ni nominated MP toka Uasin Gishu. Mimi mwenyewe nimezaliwa upande wa forest. Nashukuru Mungu sababu nimezaliwa upande wa forest, Kipkurere Forest. Kwa hivyo mimi najua shida ya watu ya forest, na Mungu amenikubalia niingie kwa hii komiti. Ya kwanza nataka kushukuru MP wenyu, sababu kama si MP wenyu sisi hatungekuwa hapa leo. Amesumbua rais, amesumbua sisi. Kama ningekuwa na kura yangu hapa, ningepea Mr. Kapondi, kwa sababu yeye ako na nyumba ya kulala pande nyingine, lakini leo alilala Eldoret na hakulala sababu yake, alilala sababu yenyu. Na yeye hayuko kwa hii komiti, hayuko kwa hii komiti, lakini ni mbunge wenyu. Hata ingawa hatuwezi kupiga siasa, na hii kiti ya MP wenyu haiwezi kukaliwa na watu yote. Ikifika wakati, na si siasa, mimi nasema hamutaona mtu mwingine mzuri kuliko huyu. Mungu akiweka yeye, ndio aendelee kuwasaidia. Vile vile ni rafiki yangu. Ya mwisho, Mimi vile nimeambia nyinyi, mimi natoka upande wa forest, nimezaliwa upande wa forest. Forest inaitwa msituni sababu ya miti. Kijiji inaitwa kijiji sababu ya watu. Hapa tumekuja na Wamuthende tukiwa na gari moja. Nauliza yeye, sasa hii ni mashamba mzuri namna hii na watu wengi wamejaa namna hii, naona nyuso zao ni safi namna hii, msituni iko wapi? Hata kama singekuwa kwa hii komiti, hapa hakuna msituni. Mwenye alisema hapa iko msituni na akapeana sijui mashamba, sijui kusema nini, ati si shamba ya watu. Hii watu yote mimi naona hapa si ni watu, na watu ndio wenye nchi. Nchi ni ya watu, huwezi kuita nchi bila watu. Nchi inaitwa nchi sababu ya watu ambayo wamekaa, na sisi tuko hapa kulinda watu, wananchi ambayo wanakaa Kenya mzima. Hata ingawa siwezi kupitisha ati tutasema hapa ni nyumbani kwenyu au mtapewa kila kitu ile mnataka, lakini kwa maono na roho zetu na vile tumeona hapa, hakuna maneno ya kusema hapa ni forest. Kitu tu ningesindilia kusema vile Wamuthende amesema, mkipata hii mashamba, Mungu akitubariki, pandeni miti 10% pahali Mungu, sababu naye miti ni uhai. Ya mwisho, nimesikia Mheshimiwa Kapondi amesema mimi ni nominated. Mimi ni nominated MP na mimi nakaa Eldoret upande wa 64, ilikuwa inaitwa 64 zamani. Kitale yote mimi naelewa. Mimi nawaomba msaidie hii serikali na muiunge mkono pamoja na mjumbe wenyu. Kama hatungekuwa na hii serikali, hatungekuwa hapa kupitizia nyinyi yale mnayataka. Ya mwisho, msikie maneno ya upande wa Central Province. Mimi naongea hapa, mimi hapana Mkalenjin, mimi hapana Mluhya, mimi hapana Mjaluo, mimi ni Mkikuyu na nimezaliwa upande wa Rift Valley. Kwa hivyo mkisikia mtu mmoja akipiga piga makelele kama punda ambaye ako msituni analia huko upande wa forest, huyo ni mtu mmoja, lakini si wa Kikuyu wote. Hiyo ni shida yake. Hii serikali yetu ni serikali ambayo inajali wananchi. Hata mimi nalisikia huyu mjumbe wenu akilia siku ingine ati hii barabara itengenezwe, na vile vile nimeiona inataka kutengenezwa, lakini hiyo barabara bado ni mzuri, lakini analilia nyinyi sana. Kapondi, sijui wewe. Asante sana bwana Kapondi, sababu vile nimesikia na vile mimi naona hata hiyo watu wanakupenda. Kwa hivyo tunaenda uchaguzi mwaka ingine inakuja, na msiogope. Huyu Wamuthende huyu anatoka upande wa Meru. Huyo jamaa huyo kichwa yake hapana mzuri, sababu mimi naweza sema kichwa yake hapana mzuri. Alikuwa anasema atakuja funga kiosk wakati wa uchaguzi wa huyu mzee anaitwa, huyu kijana anaitwa Wamuthende, lakini tulionyesha yeye kifumbi, hakupata hiyo kiti. Hata juzi tulikuwa na uchaguzi huko ya MP na tuliosha hawa. Kwa hivyo mdomo ya yule mtu ndio kubwa kuliko vitendo au kuliko vile atafanya. Msiogope na Mungu awabariki.
Basi makofi kwa Wainaina. So mwenyekiti, nitafungua mjadala kwa niaba, kwa sababu nimeweka agenda kwa niaba ya hao wananchi wangu. Mambo ya phase 2, phase 3 imechukua muda mrefu sana. Hao watu wanahitaji title deeds. Bila wako hivi 100 kwa 100 wanaunga serikali wafanya mambo ya degazettement. The way phase 1 was degazetted, wanataka phase 2 na phase 3 iwe degazetted, watu wafanye maendeleo, kwa sababu huwezi ukafanya maendeleo kama una hofu ya kesho. So mambo ya degazettement na title deed ita restore confidence. Na hao watu ni wachapakazi, hao watu ni watu ya bidii. Maunyoto. Na ningeomba vile mwenyekiti amesema, ukisimama historia kamati wako nayo, wako na historia hata kushinda sisi.
Hata ingine mimi nimesoma kwa petition, kwa history ya sehemu hii. So tuseme historia kwa sababu iko, tuseme tunaunga, tunataka title deeds kesho. Si namna hiyo? Story mingi ya nini? Tumalize, watu waende wapi? Watu waende nyumbani, tufanye mambo mengine. Pia ningependa kusema hivi, shukrani sana kwa rais wetu. Rais wetu amekuwa na sisi a week ago kule Cheptais, na alitangaza ya kwamba hapa hapa Kipsigon tuko naenda kujenga nini market hapa. Hii barabara yetu kutoka pale Masaek mwisho ya lami kwenda sasa vile tumeenda mpaka kule juu, inaenda mpaka KDF mpaka Kaboriot. Ile kitu inaitwa tenda ya kuweka lami ilifungwa tarehe 24. So wakati wowote mwenye atapewa tenda ama kandarasi ataanza ujenzi ya hii barabara kuweka lami mpaka wapi? Na hiyo tunasema shukrani sana kwa rais wetu. Kama namna gani? Mkiwa watu wa bidii, najua kazi itatembea sasa sawa sawa. Kazi itatembea kwa mashamba wakitumalizia mambo ya degazettement. Bidii tuokoe tu. Maujoto. Lakini ningependa kuongezea hivi kwa watu wangu. Unajua kusema tunapenda rais wetu, tunampenda na hatujakata kura, hatuna vitambulisho. Mimi nimewasaidia kufacilitate sehemu hii sana, kwa sababu kwenda kule Kopsiro kuchukua ID, mtu anaona kutumia 200 ama 300 na kwenda kufanya photocopy, anasema ngoja ID ikae, si ndivyo? Lakini nimeletea nyinyi hapa Kipsigon, huko Chepkurkur, huko Kaboriot, huko Korongotuch, nimewaletea nafasi ya kuchukua vitambulisho mashinani. Na kuanzia tarehe 30 mwezi huu, nataka mnisikize vizuri, tarehe 30 mwezi huu mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 tutakuwa na mass registration ya wapiga kura. So ukiwa na ID ulipoteza na umechukua ingine, tafadhali tuhakikishe ya kwamba tumeregister kama wapiga kura. Nguvu ya kura yetu ndiyo itaokoa William Ruto kama rais. Maunyoto wakasere kwa mwogi ata biko munwa kundo chuma na kuret chuma che choske nam tarehe 30 ara kotorora unia monyo koritu. Weka mkono juu kama hujashika kura ili tarehe 30 na mimi nitakuja na watembelea kuhakikisha ya kwamba kwa namna kwa kazi, kwa sababu rais amepetition kupitia waziri kwa environment, kwa sababu anatupenda, anaenda kututengenezea hii barabara, anaenda kutujengea market hapa. Zawadi yetu kwake ni nini? Zawadi ni nini? Na mimi ni mtu nafunzwa kazi. Hata nyinyi mkipima kabisa, mimi naweza funzwa kazi. Mimi naweza kuelezwa ati hapo ni wapi, hapo ni wapi. Si mimi naelewa nyinyi ndani na nje. So niseme nini? So nimemaliza presentation yangu mwenyekiti, na nimeambia watu wangu tuweke tu rubber stamp, rubber stamp, ukiamka weka rubber stamp ili tuende haraka. Si namna hiyo? Mura wa kuangalia hivi. Haya, pigia mwenyekiti makofi.
Asanteni sana. Hapo kwa Tutam tuko pamoja. Mimi ni mjumbe wa UDA kule Turkana, na maneno ya Tutam nikiona wale ambao walikuwa chini kama nyinyi mumeletwa juu, si mimi pia napita hapo kwa sababu hii sehemu ya Kenya inawekwangwa chini kidogo. Sasa wakati wanainuliwa kama leo, si tunapiga wote makofi? Basi Mwambieni Mheshimiwa Ruto asiwe na shaka upande huu. Asante, wacha tulete watu wa Wizara ya Misitu kwa sababu wao ndio walifanya petition. Kuna secretary wao hapa, fanya introduction.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa siku ya leo. Wananchi wote wa Chepyuk, hamujambo. Jina langu ninaitwa Patrick Meso, Secretary Administration, State Department of Forest. Na nafurahi kuwa hapa siku ya leo. Nilikuwa hapa zamani mwaka wa 97 wakati Kapondi alikuwa mtu mwembamba, tulikuwa tunakaa naye ofisi huko nikiwa DO yenu, lakini sasa naona mwili umekuwa mzuri zaidi, na nashukuru hata kukutana na chief yangu nilifanya naye kazi zamani, Ruben Dure alikuwa hapa, ndio yule anathibitisha nilikuwa hapa zamani. Kwa hivyo nimefurahi kurudi baada ya miaka 30. Si ni mzuri? Hata mimi nimeongezeka kilo, sio kama vile nilikuwa kijana. Kwa hivyo ninashukuru sana. Niko hapa nawakilisha wizara yetu ya State Department ya Forest. Sisi ndio tuliweka petition, tukaomba bunge letu takatifu lisaidie ili waweze wananchi wa hapa waweze kupata title deed zao. Nilikuwa hapa mimi mwenyewe wakati huo 97 na nafahamu hizi zote scheme zote hizi Chepyuk phase 1, phase 2 na phase 3. Nilikuwa hapa, hata tuliparticipate wakati fulani tukifanya allocation za hizi maplot kwa wananchi. Kwa hivyo najua mengi, sitaki kusema, ndio nikaunga mkono, nikaeleza pia katika State Department, nikacontribute, nikawaambia ninafahamu historia ya wananchi wa Chepyuk vile wanateseka. Na tulipopeleka petition yetu kidogo wakasema hii forest mnapeana ni kubwa, lakini tukawaambia reality kwa ground ni tofauti. PS wangu alirudia mara tatu, reality huko kwa ground mambo ni tofauti, ama namna gani? Tukawaambia tunaomba mje mufike muone kama tunadanganywa. Walifikiri labda tunataka tukate sehemu tujigawanyie maploti, Meso apate eka 10, mwingine apate eka 10, lakini wameona wananchi wa hapa ndio wanaishi. Hatutoi hapo kwa nia mbaya, ni wananchi waweze kupata maendeleo. Kwa hivyo ninawashukuru mwenyekiti kwa kuja hapa siku ya leo, ili mje tuone pamoja na tuweke vichwa pamoja, tuone tutasaidia wananchi wetu namna gani. Nimemaliza. Kwa hivyo ninaomba State Department wako hapa, tuko na technical officers wetu, naomba msimame. Tuko katika ofisi State Department of Forest, tuko na ndugu Omari pale, yeye ndio anatuunganisha liaison officer katika Parliament na State Department. Tuko na Mr. Litei, mtu mrefu hata hamuoni sura yake, lakini mkisikia Litei mnajua ni jina inafanana na hii yenu hapa tu. Labda wakuje mbele hapa tu muwaone, wengine ni warefu zaidi, wafike hapa alafu nitaita. Asante sana, hawa ndio tuko nao kwa ministry. Mnaanza kusema tu majina, mko hapo, sauti zenu zinasikika. Tuko na ndugu Omari,
Rodney Omari, asante sana.
ungeongea kilugha hapo, usalimie kidogo chamige misimu.
Mimi naitwa Rodney Omari, Under Secretary kwa wizara. Nashukuru sana.
Nami naitwa Ritei Liki, nafanya na idara ya misitu. Asanteni.
Biikchok chebo Chepyuk omune? Oboiboen? Eng kainet kekurena Cheptoo Ruth. Mimi nafanya kazi na wenzangu pale forestry. Abaibai kaitu yu akamwae ale ng'alek tugul mtashughulikiwa kulingana na vile mkubwa amefanya. Asante.
Kuka ochamegei. Kekurena Bitok kako Cherangany. Nafanya wizara ya idara ya misitu na tunawapenda, ndio maana tuko hapa, tutawashughulikia vizuri. Asanteni.
Alafu asanteni sana. Alafu katika wizara yetu State Department tuko na saga yetu hapa ya Kenya Forest Service ambayo hawa ndio wanahusika sana na mambo ya msitu na wako hapa kuja kunipatia technical advice. Mimi nikikwama mahali, hawa ndio wanaelewa kila kitu ya msitu na historia zote wanabeba kwa kichwa. Ninaomba Madam Beatrice aje hapa a introduce timu yake, alafu turudishe microphone kwa mwenyekiti.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Beatrice Mbula. Mimi ni Deputy Chief Conservator of Forest. Nimekuja kuwakilisha Chief Conservator of Forest. Na nimetembea na officers mbalimbali kutoka kwa region na afisa kutoka hapa Bungoma ili waje wawe pamoja kwa hiki kikao cha muhimu siku hii ya leo. Ningependa kuwaomba waje hapa mbele pia wajijulishe na waseme majina yao na wasalimie.
Other foresters
Kujeni nyote hata kutoka Nairobi.
na hata timu yangu kutoka county.
Mseme majina yenu and just wait.
Jina yangu ni Noah Okoba, forester, nafanya kazi kwa county kama deputy county conservator.
All protocol observed. Naitwa Helen Sikuku. Hamjambo wananchi, mi ni forester ama conservator katika ofisi ya region. I'm assisting the regional forest conservator na ninafurahi kuwa hapa. Nataka tu kuwahimiza kwamba wakati mtapewa shamba, mnaona mashamba yenu ni miinuko na mteremko, usikose kupanda miti, itakusaidia kushikilia udongo.
Madam CCF, CS na wageni wetu, mimi naitwa David Omoto, ndio Forest Station Manager wenyu hapa Cheptais. Mimi ni jirani yenyu, na ile mambo tumeweka mikakati, hata mheshimiwa wetu Kapondi ako na habari. Tunafanya kazi tukiwa kama Community Forest Association, na ningelitaka tuendelee na huo mtindo wa kujiunganisha na Community Forest Association ili tuweze kuhifadhi hiyo msitu vile sheria ya Kenya Forest Service inataka. Asanteni.
Hamjambo, kwa majina naitwa Martha Mueni, mimi ni wakili na Kenya Forest Service.
Amjambo, kwa majina naitwa Jira Chimanyi, mimi ni surveyor kule Kenya Forest Service.
Wamune. Kwa majina naitwa John Aruto, mimi ni land surveyor kutoka Karura, Kenya Forest Service. Asante.
Asanteni sana. Hawa ndio maafisa wetu wa Kenya Forest Service ambao tumetembea nao siku ya leo. Na kabla sijaketi, ningependa kusema kwamba msitu ni muhimu, na huu msitu wetu wa Mount Elgon tunafaa tulinde ipasavyo. Hapa Bungoma tuko na hectare 50,000 hectares na kuna sehemu ambazo zinahitaji kupanda miti na tunaendelea kupanda miti. Kuna program ambayo tuko nazo kule ndani, tunapanda miti ya kiasili na pia tunapanda miti ya plantations. Pia umuhimu wa huo msitu ni kwamba maji yetu yote, umesikia chairman wetu akisema maji yao ambayo inaenda kwao inatoka hapa. Kwa hivyo ni muhimu sana tuendelee kuulinda. Na ningependa pia kusema ya kwamba jambo ambalo limeleta hapa siku ya leo tunaunga mkono. Nimesikia kwamba Kenya Forest Service Board iliweza kukaa na ikapitisha Ikasema imeapprove. Kwa hivyo tuko pamoja na nyinyi, mpewe hii shamba, manake mmeishi hapa siku mingi, ni wakati wa kumiliki hii shamba. Ile tunataka kuongeza tu ni kwamba tupande miti. Tuko na hii program ya 15 billion, si tunaijua? 30% forest cover, 30% tree cover by 2032. Tuhakikishe sasa tumepanda miti kule mashambani mwetu, tuko na miti kwa nasari zetu, tuchukue tupande ili tuongeze, tufunike huo mchanga. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Asanteni sana maofisa wetu ambao wametoka katika idara yetu ya State Department ya Forest, na kwa niaba ya Principal Secretary wetu na Cabinet Secretary ninasema hata sisi hatuna pingamizi, tunaunga mkono muweze kusaidiwa. Tunawaomba mtuunge mkono katika juhudi zetu za kupanda miche bilioni 15. Muendelee kupanda. Wakati tunaendelea kusaidia nyinyi mupewe title deed, na nyinyi muendelee kupanda miti katika mashamba zenu. Hakuna mtu atawafukuza. Tunaomba muendelee kupanda miti. Kwa hayo mengi, nafikiri mmepokea salamu za Cabinet Secretary na PS wangu. Mmezipokea? Wamenituma nije nimwakilishe vilivyo, na niko hapa kuhakikisha kwamba ujumbe wetu umefika. Na sisi tunasema kama idara kwamba tunaunga mkono watu wa Chepyuk phase 2 na phase 3 wapewe title deed. Asante sana. Asante sana. Karibu sana mwenyekiti.
Asante Sekretari mkubwa wa wizara hiyo ya Forestry. Asante kwa wale ambao wamejiintroduce. Nataka niseme kwamba tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka huu tulipata mtu kutoka ofisi ya National Land Commission. Alituandikia barua akasema kwamba hawa wenye wanaishi hapo Chepyuk Settlement Scheme 2 3 phase wafanyiwe pengine njia nyingine ya labda. Kama wako hapa, tafadhalini mjitambulishe, mje mbele tujitambulishe, ndio tusikize wote wananchi sasa.
Mungu ni mwema na kila wakati. Asante mwenyekiti kwa kutukaribisha. Tutaanza na kuwajulisha ni nani wako hapa. Sisi tunatoka kwa tume ya mambo ya ardhi ya Kenya mzima, si mnaijua National Land Commission. Sasa tutawajulisha ni nani wako hapa ili tuweze kuendelea kuongea.
Asante. Hamjambo. Hamjambo. Jina langu naitwa Samuel Mtuni. Nafanya kazi na Tume la Kitaifa la Ardhi Nairobi, na tumekuja kuhakikisha, ndio Nairobi tunasikia, tukasema tukuje kwa ground ndio tuone vile maneno iko, lakini mwenzangu ataongea zaidi. Asante.
Habari ya mchana. Mimi naitwa lakini kila pahali nikienda huwa nataka kufunza watu lugha ya mamangu. Penye nimezaliwa, salamu zetu kwa Kiingereza it is peace upon you, yaani amani iwe juu yako. Sawa sawa. So huko tunasema mirembe, yaani inamaanisha je, uko na amani? Kama uko na amani unajibu mirembe. Sawa ndugu zanguni, mirembe. Asante na amani ya Mungu ikuwe juu yenu. Mimi naitwa Eric Ndeda, Mimi ndio msimamizi wa Tume ya Kitaifa hapa Bungoma. Ukinitafuta unakuja ile ofisi yenye natoanga title deed. Mkikuwa na bahati, na nafikiria mmeomba sana na Mungu amewasikia, wakati title deed itatoka, mkikuja kuzichukua huko Bungoma, kuna ka ofisi kangu pale, mnapita tu kuniambia Mirembe. Asanteni.
Asante sana. So kwa majina ninaitwa Brian Ikol, nasimamia mambo ya sheria kwa tume, na kama vile chairman alisema, hapa ni kama koti, si ndio? Na mimi kama wakili lazima niseme ukweli, si ndio? Na sisi kwa kawaida commission inachunga ardhi za umma, si ndio? Na kuzuia watu wasiingie kwa ardhi za umma. Lakini pia wanasema si lazima uende ground ujue mambo kwa ground iko aje, si ndio? Ndio maana tumekuja kujionea. Na vile chairman alisema, tulikuwa tumepeana majibu kulingana na nini? Kulingana na zile stakabadhi ambazo tuko nazo na ni za historia ya miaka mingi. Lakini pia tumekuja na committee, chairman na members, ili pia tuweze kuthibitisha kweli iko wapi forest, si ndio? Na kweli tumezunguka, tumezunguka, tumeangalia na tutapeleka ripoti. Si mnaweza kujua ni ripoti gani tutapeleka, si ndio? Kwa sababu tumekuja hapa, tumeona wananchi wako hapa kwa ground, tumeonyeshwa kutoka huko juu, tumeonyeshwa phase 1 ambayo ilimalizwa, tumeonyeshwa phase 2, tumeona settlement vile watu wamejenga, na kuna pia phase 3, si ndio? So ningependa kusema kwa niaba ya Tume ya Kitaifa ya National Land Commission, tutapeleka ripoti kwa chairman na mkurugenzi wetu CEO, ile mambo ambayo tumeona na watu ambao tumeona kwa ground, watu watulivu sana, wametupokea vizuri na tunaona kwamba wanapaswa kupata hiyo ardhi ambayo wamepigania miaka mingi, si ndio? So kwa haya machache ningependa kushukuru chairman kwa kutupatia fursa. Asante.
Asante sana ndugu, nasema umetuunga mkono na tuko pamoja. Kwa hivyo tunataka kuanza mazungumzo. Kuna watu tumesahau. Chief wa hapa, where is the chief of this place? Tafadhali tunasema asante na ubarikiwe. Wewe ni muhimu. Elder wako ako hapa, ako wapi? Asante sana. Unajua kuna maneno tunazungumza kwa bunge huko, ile ya kupatia nyinyi pia nyongeza kidogo. Sasa msubiri hiyo nyongeza. Asanteni sana. Unajua rais ofisi yake inaishia kwako, kwa village elder. Bwana DCC, nasema asante kwa kazi yako, kwa kuishi na wananchi wako vizuri. Ndugu zanguni waheshimiwa, sisi tutaanza kuwaita wale ambao watazungumza, na mimi naona hata tumemaliza mkutano. Mheshimiwa Fred Kapondi ametupatia sisi hakikisho. Sasa nyinyi mtakuja tu juu kuweka ile maneno, mtaongeza, mtuachilie twende kule Nairobi tutoe ripoti, basi mpewe ardhi yenu. Kwa hivyo wale ambao watakuwa representatives ni watu 7. Tumesikizana kwamba tuongee watu 7, na kama hutawekwa hapa ujue tu kwamba sauti yako ama maneno yako yamenukuliwa. Na sisi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeshuhudia historia. Si namna hiyo? Wangapi wamefurahi kama mimi? Asante, sisi wote tumekuja kushuhudia historia ya sisi kupewa Chepyuk Settlement Scheme Phase 2 na Phase 3. Na sisi, mimi Pamoja na ndugu zangu wajumbe, tunasema pia tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha sisi tukuje hapa tusimame na ninyi na pia sisi tuandikishe historia. Basi tukumbuka maneno ya wana wa Israeli wale ambao walikuwa wanalia wakati walikuwa wamechukuliwa kama wateka kule Babylon. Si mnakumbuka? Hata siku nyingine wakaambiwa wacheze na waimbe, wakasema hatuwezi kuimba kwa nchi ya ugenini, si ndio? Sasa sisi tuko hapo tunasema sasa hapa ilikuwa ugenini, sasa tunataka iwe makao yetu. Jacqueline Tembo ndio anatufungulia mazungumzo, na huyu Tendat Eliud uwe tayari kufuata Mama Jacqueline Tembo na tufupishe mazungumzo.
Ni Temko.
Temko, asante, asante, asante. Temko Jacqueline, karibu.
Asante, asante chairman. Asante chairman. Mbunge wetu kutoka Turkana pamoja na wabunge wote na wageni ambao wote mmeandamana nao, pia kuongezea mjumbe wetu, MCA wetu, nasema asante, karibuni sana, mjisikie nyumbani. Mimi wananchi, chenye tutasema tu, tutasema kongoi maunyoto. 1 2 3 opir makofi joba Nyayo kemwengla kongoi serikali yetu Ruto, kongoi wabunge wetu. 1 2 3, moja, mbili. Asante wabunge, wabunge, chairman wote, wamama, wamama, asante majirani wa forest. Siendi mengi, mimi naitwa Jacqueline Chemuko, chair yetu wa phase 3. Nimeshukuru kwa historia. Nilizaliwa 1974, mambo ikiendelea ya degazettement ya Chebiuk. Nashukuru Mungu sana, niko na miaka 52 na mimi ndio nimemaliza sasa. Bwana asifiwe. Sema neno imeisha. Chairman, usione hii nyuso kwamba haina furaha. Hii nyuso iko na furaha 100%. Kwa nini? Hawakuamini kwamba mtakuja vile mmekuja. Walipata fununu kwamba tutafurushwa, tutafanya nini. Lakini Kakonyo, mjumbe wetu, kongoi kabisa. Mwambie Ruto, tangu mimi nitoke tumbo ya mama yangu, Wakalenjin wamepiga kura kwa serikali tangu KANU, tukiimba Moi, tumeingia mpaka serikali wote, hatujapiga opposition. Ruto ataingia mpaka akufie kwa kiti. Wacha Mungu abariki. Na mjumbe wetu, tunaomba tu uzalishe hii Mount Elgon, tukuwa na wabunge wawili watatu, zalisha watoto. Na hii mlima imepona. Hii mlima imefanya nini? Na haki itendeke. Sasa ambia rais tunamuunga 100%, wacha tuzalishe mbunge mwingine. Na tuungane na squatters tafadhali. Ukienda huko omba kidogo, tumbarikiwe.
Ruto akufie kwa kiti na Fred Kapondi pia akufie kwa kiti. Eliud Tendat, tafadhali ndugu yangu zungumza alafu
Cheptinde Stephen.
Asante sana. Mimi sitakuwa na mambo mengi kwa sababu kamati ya bunge umetuelekeza na umetupatia ajenda. Mimi kama mzee tu nikusema asante sana bunge letu la Kenya kwa sababu umetuambia ya kwamba mtatupatia hiyo shamba itoka kwa forest. Jambo lingine ni kwamba wakati mtatoa hiyo shamba kutoka kwa forest, mtakuwa mmesaidia viongozi wetu, DCC, mbunge wetu, watalala vizuri, na hata na watu ya forest watajua ya kwamba mipaka yao inakoma mahali fulani. Hiyo yote Mtakuwa mmepata sisi tuwe na urafiki na watu ya forest, na mtapatia mbunge wetu singizi afanye maendeleo mengine, sio kusema kwamba ufanye mambo ya mashamba manini. Atakuwa na nafasi ya kufanya maendeleo mengine. Jambo lingine ni kwamba settlement officers wetu wametufanyia kazi mzuri, wamepatia kila mtu plot yake. Wakati mtatupatia title deed, hiyo ndiyo itakuwa wakati yetu ya kuweza kupanda miti, kwa sababu tutajua ya kwamba hii ni shamba yangu. Mahali mmetembea mmeona ya kwamba raia hawajapanda miti, ni hofu ya kwamba hujajua ya kwamba hii ni shamba ni yake ama bado ni forest. So wakati mtatoa hiyo shamba kutoka kwa forest, itapatia sisi nafasi ya kupanda miti na kumiliki mashamba yetu. Kumalizia, nataka niseme ya kwamba mbunge wetu tunakushukuru kwa kazi ambayo umetufanyia. Wabunge wenzako wamesema ya kwamba hujalala, na hata sisi najua ya kwamba hujalala. Kwa hivyo, kwa sababu ametuhakikishia kwamba utakushika mkono na upitishe hiyo hoja kwa nini bungeni, sisi pia tutalala kwa sababu tumeachieve goals ambayo umetupangia. Asanteni sana, Mungu awabariki, tembea salama na mpitize hii kitu kabla bunge haijafungwa. Yeye ndiye itakuwa ombi yetu.
Asante sana Elwood. Stephen Cheptinde.
Yes sir.
Haya.
Wajumbe waheshimiwa pamoja na wakaaji wa Jebiuk, mimi nina furaha sana kwa sababu hii exercise ya Jebiuk ilianza nikizaliwa, na nashukuru sana kwa sababu mbunge wetu amekuwa akifuatilia. Jambo lingine ni kwamba ninyi ni kama wauguzi, hakuna muuguzi atakubali mtoto afe akiwa anazalisha mama. So mimi naamini kwamba ninyi pia mnataka watu wa Jebiuk wapate haki zao, na itakuwa ni shukurani sana. Hii scheme ya Jebiuk imekuwa into phases kwa sababu ya laxity ya uongozi. Walikuwa wanakawa wanawacha, wanakawa wanawacha, lakini hii shamba yote ilikuwa settlement moja, na hatungetaka turudie tena tuwe na another phase mkikwama kwa njia. Naomba ninyi muharakishe. Hata 2019 wajumbe walikuja, ikashikana na siasa, hakuna kitu ilisonga. Tunaomba mmalize kabla hatujaenda siasa. Asanteni.
Masudi Kusos akifuatiliwa na Councillor Kipsoi. Masudi, huyo ni chair wa elders.
Basi mimi kama mwenyekiti wa wazee katika sehemu hii, historia imesemwa na mambo mengi tumesikia, lakini yenye nasema tu, unajua wakati wa Mungu unakuanga wakati mzuri. Ingefanyika jana, lakini kwa sababu leo ndio wakati wa Mungu, nasema ni asante. Kile ningesema tu, kama hii ingefanyika mapema, tungekuwa stable kwa mambo ya economy, lakini kuanzia leo hii tutakuwa economically stable. Mambo ya siasa pia katika sehemu hii itakuwa stable. Wale insiders ambao wamekuwa wakitumia shamba hii ili kuchochea wananchi na kuharibu amani watafungwa nje. Kwa hivyo chenye mimi nasema tu kwamba baada hapa tutakuwa na maendeleo, na kama mwenyekiti wa wazee katika sehemu hii nimetaka niseme tu kwa mara ya kwanza, kama unapinga hebu inua mkono. Mara ya pili kama unapinga hakuna. Kwa mara ya tatu wote tumepitisha. Kwa hivyo kuanzia hapa, kama kuna mtu ataandika barua yoyote ya kupinga hii shamba, tumefanya public participation na imeisha kwamba shamba iwe gazetted. Thanks.
Haujasema na alaaniwe.
Haya, na alaaniwe.
Haya. Kipsoi. Councillor Mheshimiwa Kipsoi. Alafu Robinson Chevakas, uwe tayari.
Asante sana chairman. Tume la wabunge, wananchi wote wa Jebiuk, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana chairman, sisi tuko na furaha mingi sana. Nimekuwa kansela hapa tangu 92 na nikaongoza watu kwa forest ambayo hawafanyi kazi mzuri, lakini leo niko na shukrani mingi sana bwana chairman. So sitaweza kuacha Mheshimiwa Kabundi. Kama ungesimama mzuri kule, mambo inapita.
Ile mtu analala sana, mambo yake haitakuwa. So tunakushukuru Mheshimiwa Kapondi. So sisi wote mimi nashukuru nyinyi wote, timu ya forest, kundi la wabunge. Mimi nimekuwa hapa kansala mwaka wa nilipigiwa kura 1992 na nikawa mpaka 2003 na nikatoka. So bado naangalia ile shamba ile itakuwa katika assessment, lakini Mungu kumbe yuko na mpango. So tunashukuru Mheshimiwa Rais. Tunashukuru Mheshimiwa Rais alipochukua juzi kazi, tukasema tutapona kwa huyu. Tulikuwa tunajua tutapona. So naamini ya kwamba nyinyi mko hapa, hata yeye anaangalia kwa mbali sana. So tunakwambia chairman, kwenda mwambia president, rais, sisi hapa tunasema 2 term hata 3 term. Sisi hakuna kura ya mtu hapa. Umezungumza juu ya Umanyoro, unaitwa nani Umanyoro ama naitwa? Haijulikana hapa. Sasa ingine naitwa Gachagua, haijulikana hapa. So sisi tunapiga kura, unaona punda vile inatembea, wanafuatana hivyo, ndio kura yetu tunapiga hivyo. So asante sana bwana chairman. Kongoi misa.
Huyu ni Robinson, ako hapa, huwa anafunza watu maneno ya sheria hapa nyumbani nyumbani kidogo kidogo.
Asante.
Karibu.
Asante, sijui nani amekwambia. Kitu ambacho nasema tu bwana Chairman ni asante. Nashukuru Mheshimiwa Kapondi na nataka kusema ni mzuri sana kwa vile mmekuja, kwa sababu shamba ni shamba, shamba ni kitu cha maana katika ulimwengu huu. Hata mahali tumesimama ni shamba, mahali umelala Eldoret, hiyo manyumba imesimama shamba. So ukiona Ukraine, ukiona Israel, ukiona wapi, ni maneno ya shamba. So mkitufanyia namna hii tutashukuru, na hata watoto wetu watakapokuja watashukuru pia, isipokuwa kitu moja ya kwamba mnapoendelea kule bungeni, naambia settlement office wapange majina vile iko, wasijaribu kuleta mtu mwingine ambaye hakukuwa ndiye asiletee maneno. Unajua Waingereza wanasema history lessons are never learned. The history lessons are never learned. So naomba hiyo wizara itusaidie ya kwamba majina yakuja vile ilikuja, vile itaenda na vile itakavyorudi, ili watu waendelee. Mwisho, watu wa environment, ningeomba serikali hii, kuna CBOs katika sehemu hii, muinclude hawa. Kama kuna pesa ya kupanda miti hiyo, msipande wenyewe, give these people, alafu muwalipe ili they own that project, alafu miti isiharibike. Mupatie pesa hawa wapande ili wachunge hiyo miti, lakini mkikuja panda wenyewe, mtakaporudi ng'ombe na kula. Asanteni.
Basi asante sana, na amewapatia nyinyi maono kwamba ikishaiva kama sasa vile hiko, kuna wale wataanza kuingilia, watasema nilikuwa hapa, nilikuwa hapa. Amesema ya kwamba list ya settlement ikuje vile. Sasa hiyo ni yenu, sisi ni ardhi ile ingine ambayo mtapambana nayo. Yeye ni mtu wa sheria, mtapambana naye. Basi wacha tumlete huyu mzee Johnson Takur. Hatutaki kukuacha. Kuna wakati ulikuwa umepewa nafasi uzungumze, lakini haukupewa nafasi. Nataka uongee, alafu area MCA atatufungia haya mazungumzo, ndio tuelekee sasa kufunga mkutano. Tafadhali karibu mzee wa heshima Johnson Takur.
Wajumbe ambao wamekuja sehemu hii siku ya leo, mjumbe wetu wa Mlima Elgon, wananchi wa Chepyuk, hamjambo.
Ukiangalia kwa wale wote wameongea hapa, mimi ndiye mzee. Wakati hii shamba ilikawiwa, wakati hii shamba ilikawiwa, wakati hii shamba ilikawiwa, mimi nilikuwa na miaka 22. I was 22 years and now I'm 77. Kwa wale wote wameongea hapa walikuwa watoto. Kwa hivyo siku ya leo hii mambo ikienda kufanyika vile degazettement ya phase 2, phase 3, nataka ifanyike haraka kabla mimi sijaenda kwa baba. Kwa hivyo nashukuru mambo yote ambayo imekuwa katika sehemu hii. Hii shamba ikikuwa degazetted, nafikiri porojo yote itaisha na watu wataenda kwa maendeleo. So naomba nyinyi wajumbe ambao mmekuja, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, akili zenu na mikono zenu, muende muweke sahihi ya kusema hii shamba ya phase 2, phase 3 ikuwe degazetted, watu wapewe title deed. Nafikiri hata wajumbe, mjumbe wetu Kaponda ataenda lala, hata mimi nitalala kwa sababu nimekuwa kwa problems miaka mingi. Nafikiri nitakoma hapo, nasema tuendelee hivyo hivyo. Asanteni sana.
Makofi kwa Mzee Johnson, ametuachia baraka, hata kama atakuwa ameenda ametutangulia kwa baba. Haya, sub county admin, umepewa nafasi kwa heshima ya mjumbe Fred.
Asante sana mheshimiwa kwa ile nafasi. Mwenyekiti wa kamati hii ya bunge, viongozi wa KFS, wananchi, amjambo. Ojamagei, nde mongere jenda. Ayo bur makofi je chonge sana. Mwenyekiti,
Nani amekanyaga waya?
nani
Kwa system hapo.
Ni hiyo system ndio mbaya. Eh? Asante, nafikiria hii ni hitilafu. Kwa hivyo mwenyekiti, tunashukuru sana. Mimi nafikiria vile ulisema hii mkutano iliisha kitambo, manake jambo kubwa ilikuwa mambo ya degazettement ya phase 2 na 3, na vile wanenaji wamesema, sisi na Cheptinde hapa ndio tulianza hii ardhi. Wakianza ya kwanza, sisi ndio tulikuwa watoto, mpaka saa hii sisi ni wazee. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu hiyo. Jambo la pili ni kwamba mimi kama sub-county administrator niko na majukumu, nawakilisha serikali ya kaunti yetu ya Bungoma, na ningependa kusema kwa wananchi kwamba wakati wanatoa hati hizi miliki public land haswa ya soko ambazo zinamilikiwa na serikali ya kaunti pia itapata title. Kwa hivyo vile chairman amesema, those are administrative issues ambao sisi tutashughulikia. Kwa hivyo wewe ukiwa kwa ile shamba ya ardhi hakuna title utapata. Kwa hivyo ujunge kwamba hiyo ni ardhi ambayo ni ya serikali. Na mimi kama sub-county administrator, one of my responsibility is to take care ya mali ya serikali jinsi ambavyo DCC anashughulikia za national government. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru sana bwana mwenyekiti, na hii itakuwa mwamko mpya kwa watu wa Chepyuk, mimi nikiwa mojawapo ya wakaazi wa sehemu hii.
Kwa majina naitwa Sokon Laikong, ndio sub county administrator. Asante sana mwenyekiti, asante mheshimiwa.
Haya, sisi kwa bunge tunasumbuliwa sana na maneno ya jinsia, gender. Mama anataka kuongezeka, wanaume tumeongea sisi wote tupu wanaume na mama mmoja. Sasa huyu tunataka pia kusikia ndio maneno ya gender iendanishe pamoja. Haya mama, tafadhali zungumza.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni mkazi wa hapa penye muko. Naitwa Elizabeth Nderesi. Siku ya leo ni ya maajabu sana. Baba yangu ndio alianza hizi mashamba, ndio alileta hao watu wote. Sasa kwa niaba ya baba yangu nasema asanteni sana chairman. Maneno ya Ruto usiongelee hapa. Sisi tulimaliza. Bwana asifiwe. Mongara kina makirkin nyenyanyi. Mongara kina mapote mongara kila yai. Mimi nina furaha sana. Na mimi ndio nilizaa huyo jamaa. Kapondi. Kwaje biku kuba kunyota menyoru berurto. Bwana asifiwe. Na nimeombea chema na hawa watu wote wenye umekuja na hawa. Hatujaona maneno kama hii. Na umetushughulikia vizuri sana. Najua hao watu wa Mount Elgon kuanzia leo. Si mtalala na mtapata watoto wengi. Si mtazaa. Amen. Kapondi ubarikiwe sana na hao watu wabarikiwe sana na mfike salama. Nimefurahi sana. Hata hao masavei wetu muende tu salama. Asanteni sana.
Leo hakuna kulala. Sasa ardhi imepatikana, hakuna kulala. Haya, hii ni maajabu. Nimesikia pia hapo Kapondi anaitwa Girgit, si ndio? Sasa Girgit hakuna kulala leo. Basi wacha Alan MCA, tafadhali ndugu, wewe ndio utatufungia mazungumzo. Karibu, hapa ni kwako, zungumza kama mwenye boma.
Asante sana chairman, mbunge wetu, wabunge, wizara ya forest na wizara pia ya mashamba. Kwa majina mi naitwa Simoto Franklin, mimi ndio MCA ya hapa, na mimi nataka kushukuru sana. Unajua, ukiwa kiongozi na unaongoza watu ambao hawana hati miliki, unajua ile shida huwa inakuwa, kwa sababu Chepyuk iko na phases tatu peke yake, na out of the phases, phase 1 peke yake ndio ilikuwa na title. Kwa hivyo chairman na mbunge wetu Kapondi, mimi nataka kuwashukuru sana sana sana, kwa sababu hawa watu leo wakipata hati miliki, mambo mengi yatafanyika. Mtu anaweza enda loan, anaweza panda miti, anaweza jenga nyumba nzuri ambaye anaishi akifurahi. Kwa hivyo mimi, jambo tu muhimu ambayo nataka kuwaeleza wananchi, unajua komiti ya parliament ikifika, I know what it tells. Mkikuja hivi parliament, vile wamesema ni kama koti, vile wamesema. Sasa yale mapendekezo ambayo watapeana leo, hiyo ndio title deed. Kwa hivyo tungependa kusema kama watu wa hapa, mimi kama kiongozi wao nikiongoza nikiwa mbele, tunasema we need title deed, kama si kesho ni leo, ili tusi pia tukae kama wananchi wengine. Na mimi nataka kuomba nyinyi wananchi, mimi sasa na Kapondi, unajua kama kuna mama amekaa miaka yote bila kuzaa mtoto na wewe ukakanyaga hapo na mtoto anazaliwa, huyo mtu kweli itakuwaje? Hao watu si wataombea watu waendelee hivyo? Sasa muombee mimi na Kapondi tuendelee tu polepole namna hiyo. Sasa kama huyu mama amezaa na amekaa miaka hiyo yote na sisi ndio tuko pale, si nyinyi wananchi mfanye aje?
Si tuendelee? Wapo wale wanasema endelea Kapondi na Kengere? Basi mimi nasema hivi, Mheshimiwa Kapondi, kwa sababu bunge vile huyu chairman amesema hapo ndio icon. Najua vile hujalala jana, peleka chairman na timu yake kesho Monday wawe kwa waziri, mambo imalizike, sisi tutulie. Kwa hivyo sisi kama viongozi, hayo ndio tulikuwa tunaomba kwa muda mrefu kwamba tumalize. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwa wabunge kupitia chairman na mimi kiongozi wa grassroots, mimi nataka kusema asanteni sana kwa kufika. Pia watu wa forest kwa kupali kwamba sisi, kwa sababu iko mashule, iko makanisa, iko mahospitali na watu wameishi kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa mdogo, saa hii mimi ni mzee, niko na shamba pale. Sasa wapi ndio wanasema forest? Kwa hivyo chairman, ukirudi na Mheshimiwa Kapondi, sisi tunajua mambo yetu yatakuwa sawa. Watu wa forest tunafanya kazi pamoja, na mimi ninawaombea mkirudi huko waje mambo yakuwe vile tumemaliza.
Asante.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Mambo ya serikali yetu ya Ruto, sisi ni two term. Si ndio? Sisi ni semeni two term. Asanteni sana watu wa Kipsigon.
Asante sana Mheshimiwa Franklin Kengere kwa utapata baraka kama Girgit amepata. Sasa hata wewe naye utasambaziwa. Basi tumefunga hapo maneno ya mazungumzo ya wananchi. Sasa tunataka kufunga mkutano na hawa wafuatao ndio watazungumza, watoe maneno yao ya mwisho ya kufunga huu mkutano. Wa kwanza ni Madam Beatrice ambaye ametoka kule kwa ofisi ya CCF. Kuje tu sema neno moja. We are on closing remarks. Alafu secretary utazungumza, tutaka kufungia nyinyi nje. DCC utafuata secretary wa ministry, then Mheshimiwa Kapondi utafunga haya mazungumzo, alafu sasa kamati ndio ya mwisho. Tafadhali
Asante sana Bwana Chairman, asante kwa fursa hii na asante sana wananchi wetu kwa kuhudhuria mkutano huu. Tunashukuru sana kwa hayo makubaliano. Sijaona hata mtu mmoja ameinua mkono anasema ati hataki. Sisi sote tunataka na tunaunga mkono na tunasimama hapo hapo hadi mpate title deeds. Asanteni.
secretary. Secretary.
Asante sana mwenyekiti na waheshimiwa wote mlioko hapa. Ninasema ni asante kwa kufika kwenu. Pia nimefurahi sana kurudi hapa baada ya hizo siku zote ambazo nimesema. Nilikuwa mdogo sana 1997 nikiwa DO hapa, lakini mmeona sasa nimezeeka. Na kutoka wakati huo mlikuwa mnahangaika mkitafuta title deed. Miaka hiyo tangu 97 nikiwa hapa mpaka leo bado mnahangaika. Ninaomba komiti yetu waende washughulikie ili tumalize hii historical injustice, kwa sababu sisi kama wizara na kama idara ya msitu tunaona hii ni historical injustice. Kitu ninaomba ni kwamba sasa wakati tunashughulika kama idara ya misitu, tuwapatie mahali ambapo mnaishi, hii Chepyuk phase 2 na 3 tukiwapatia, tafadhali tunaomba tufunge hapo Chepkitale, tuichunge zaidi, hakuna kusonga tena kuja kuomba phase 4. Hapo tushike breki hapo hapo kwa phase 3. Tuko pamoja? Hebu nione mikono yenu. Mimi ninawakilisha wizara, nataka nikirudi niseme tumekubaliana na wananchi wa Chepyuk kwamba ni phase 2 na phase 3 peke yake tunaweka break, hakuna kusonga tena huko Chepkitale. Tumekubaliana? Asanteni sana.
Bas, asante Bwana DCC Kadilo.
Asante mwenyekiti. Mimi kama DC wa area nilipoingia hapa nilikaribishwa vizuri sana na wenyeji wa Chepyuk, na katika makaribisho hayo, jambo ambalo waliliniomba kama mwakilishi mkubwa wa serikali kwa hii sub county, waliniambia DC, tunataka degazettement ya phase 2 and phase 3. Nikauliza na phase 1, wakasema hiyo tayari ishakuwa degazetted. Kwa hivyo siku hii ya leo nataka kushukuru mwenyekiti pamoja na kamati yako kwa kuja kutekeleza lile jambo ambalo wakazi wa Chepyuk waliweza kuniomba. Wakazi wa Chepyuk, si mnaona tunafanya kazi kama viongozi wa serikali. Degazettement ya phase 2 na phase 3 hiyo sasa imefanyika, na ile iliyobaki ni title deed munaenda kupata. Wakati title deed hizi zimekuja, tafadhali tuishi kwa amani. Siasa za huyu sijui ni huyu sijui nini, wacha tuzike hizo katika kaburi la sahau na tufanye maendeleo, na maendeleo ilete amani. Sawa sawa. Asanteni wakazi wa Chepyuk, tuendelee kuishi vizuri.
Asante, asante Commissioner. Mimi najua hapa sasa baraka ingine itaanza kukuja. Mheshimiwa, karibu.
Mwenyekiti, mimi nitasema tu kwa ufupi ya kwamba watu wangu wana furaha. Tukirudi bunge, hii report table naweka straight away motion, tumalize maneno kwa wiki moja, watu wapate title deeds. Ya pili peke yake ningependa kusema, mimi kama mjumbe wenu, mimi DCC ninaunga mikono kukatakata huku mambo ya sublocations huku ndani, naunga mkono 100%, lakini sitaunga kama mjumbe wenu sublocation yenye itakuwa msituni, siungi, na mnajua msimamo yangu ya kwamba kuchora sublocation kutoka Summit ya Kitale mpaka hapa chini ati ni sublocation, siungi na sitaunga, kwa sababu lazima tuheshimu nini? Msitu. Kama tunahitaji sublocations, tuweke sublocations huku mahali kuna makazi. Hata ikifika sublocation 20, hiyo mahali watu wanakaa huku. Asanteni sana.
Bas, na sisi tuko pamoja na wewe hapo hapo. Bas, tumerudi sasa kwa kamati. Kamati tuko hapa, tusimame tafadhali, wote tusimame hapa. Mwenye ako na jambo aseme kwa ufupi, sio ninyi. Kamati, kamati, mumekuwa kamati. Ai, sasa kazi yetu mmechukua. Haya, tafadhali ndio tuepe hii mvua. Wamdende, wamdende, kama iko jambo tafadhali.
Chairman, asante sana, tumesikia na tunaunga mkono sisi pia kama kamati, tunaenda kufanya yale ambayo sheria imetupatia uwezo, na tumesikia stakeholders, National Land Commission, Forest, kila idara. Tunashukuru sana, asanteni, Mungu awabariki.
Sisi kama tukiwa committee tumekubaliana mambo yote yatakuwa sawa kulingana vile nyinyi mnataka. Kwa hayo machache, sisi tumesema asanti na asanti mara 100 sababu ya kuunga serikali yetu mkono, na mimi nimesikia muko tu tam. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Pia mimi nimekubali, mkiniona hapa tena tukuje na rais na mheshimiwa wenu kuwapatia title deed mpate mashamba yenu. Asanteni sana.
Asante, mimi nimefurahi na nimeshukuru sana nikiwa chairman wenu wa hii kikao. Niko hapo mahali ambapo Mheshimiwa Kapondi amesema kama mmepewa phase 2 na phase 3, hiyo ya Chepkitalale hapana, hiyo tutaweka, tutakanyagia hiyo.
Tuishi hapa na tushirikiane na wenye misitu, walinda misitu yetu, sio kwa sababu yenu tu, lakini kwa sababu ya Wakenya wote nchini Kenya. Basi mwenye kuomba atufungie mkutano.
Asante, tunaweza simama. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, asanteni kwa ajili ya wageni wetu. Tazama Bwana, umetupatia hekima ya juu sana kwa ajili ya mazungumzo. Naomba ni kwa ajili ya kamati na mjumbe wetu, maana wewe ni Mungu.